Yake, na huyu ni mtaalamu wa masuala ya umeme ya vitu kama hivi, na ndivyo tumefika hapa kwenye ofisi hii. Sasa tunaangalia awali tulikuwa tunawaza kwamba tuweze kupata umeme kidogo kwa ajili ya mwanakondoo, lakini baraka za Mungu zilivyo za ajabu, imefunguliwa milango mipana kabisa ya kuweza kupata umeme. Unaona hapa, hii ni mfumo mzima wa umeme. Unaona huu mfumo wa umeme unatumia gesi, huu mfumo wa umeme unatumia turbine, huu mfumo wa umeme unatumia solar power, na vyote vinakuwa sehemu moja. Na hiki ni kiwanda kikubwa sana ambacho tunataka tuje tukitengeneze Tanzania, kikubwa mno. Hii kiwanda hiki kinatumia yale mauchafu ya chooni, matakataka ili kuweza kuzalisha umeme. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili inatumia mashine kama hizi kuzalisha umeme. Sehemu ya tatu inatumia tena solar power kuweza kuzalisha umeme. Hasa vyote vinakuwa kwenye sehemu moja kubwa kabisa. Unaona haya ni magari yanakuja yanamwaga takataka na takataka zinaanza kutembea huku na kuja namna hii. Kama unavyoweza kuona kwenye mchoro kama huu, kuna mitungi hapa. Hii mitungi ni pale ambapo hewa inasafishwa ya methane gas, ile hewa ya kupikia. Ikishasafishwa hewa inakwenda inahifadhiwa kwenye ule mtungi mkubwa kabisa kabisa wa gesi. Na baada ya kuhifadhiwa hapo, hasa tunaweza tukapata gesi. Hii masuala tena ya kwenda kupata gesi haitoki, wanasema gesi haitoki kule Mtwara, lakini kumbe gesi inatoka tu hata huku inatoka inakuja huko. Kwa hiyo tutakuwa tuna gesi ya kutosha, na baada ya kuwa na gesi ya kutosha, watu wataanza kupikia kutumia gesi, watu watapata umeme wapika kutumia umeme. Sasa haitakuwa kwa ajili ya mwanakondoo tu, bali itakuwa ni kwa ajili ya Tanzania nzima. Huu ni mtambo wa mabilioni ya hela ambao serikali ya Ujerumani iko tayari sasa kuweza kuturuhusu ili tuweze kutengeneza katika nchi yetu ya Tanzania. Mnaona jinsi Mungu aliufungua mlango ambao sio mdogo. Ni serikali nzima sasa ya Ujerumani inataka ijitolee ije kutengeneza huu mtambo. Na sisi tumewaambia kwamba sisi Ufufuo na Uzima ndio ambao tutakuwa wenyeji wa hii kazi. Nadhani kila mtu Ufufuo na Uzima sasa, kazi ni kwako, lazima utapata kazi.
Mbolea,
Amen. Hapa kama kuna mbolea pia zinatoka hapa na vitu vingi vinatoka hapa.
diesel,
Kwa hiyo diesel itatoka. Yaani kuna ni project pana sana ambayo itafadhiliwa na Benki ya Dunia ili ije kufanya kazi Tanzania, lakini kupitia Ufufuo na Uzima.
Uzima.
Na moto wake na umeme wake utaenda mbali sana katika nchi yote ya Tanzania, na mapato yake kwanza yaje kwenye Ufufuo na Uzima. Kwa hiyo tutaona hii project, tutaongea na rais wetu ambaye rais mzuri Magufuli anapenda sana vitu kama hivi, na Magufuli atatuunga mkono na tutaanza na tutafanikiwa. Na ndoto hii ya umeme Tanzania ndio tunaanza kuifukia polepole. Umeme ukishapatikana hapo kutakuwa na treni za umeme,